Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu waombolezaji, kwa majonzi tumefika katika nyumba hii ambayo ina msiba huu. Mimi ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, naitwa Leonard Akwilapo, na tumeambatana na mkuu wa chuo ambacho alikuwa anasoma marehemu Profesa Mganilwa na waombolezaji wengine wote ambao tumetoka nao Dar es Salaam. Siku ya jana tumefanya kuaga mwili pale Dar es Salaam kiserikali, na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliagiza kwamba serikali isimamie kwa ukamilifu kabisa mazishi ya mpendwa wetu huyu. Kwa hiyo tulivyofanya, na jana tumemwaga, na Mwenyezi Mungu ametusaidia tukisafiri salama na tumefika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi hatuna tunajua kutokana kufuata hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama, na basi kwa heshima na taadhima naomba sasa nikabidhi mwili huu wa marehemu binti yetu kwa familia ya marehemu ili tuendelee na ratiba nyingine za hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi kwa heshima kubwa tuchukue nafasi kumshukuru mkuu wa chuo, katibu Wizara ya Elimu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waombolezaji wote tuliokuwa tunashirikiana bega kwa bega toka ndani ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha mpendwa wetu safirishwa salama, wakati huo tukijiandaa kwa ajili ya kumhifadhi. Nichukue nafasi hii niiombe sasa ile familia itoke nje moja kwa moja tayari kwa ajili ya kuwashika viongozi wa chuo pamoja na katibu mkuu Wizara ya Elimu kono, ishara ya kupokea mwili ambao wamefanya kazi nzito kweli kweli kuhakikisha kwamba mwili unafika salama maeneo haya. Tafadhali naomba sasa familia itoke nje moja kwa moja kwa ajili ya kupokea mwili kwa heshima. Baba na mama tafadhali, mama naomba aje. Mama naye naomba aje. Mama tafadhali naomba usogee. Mzee Goba tafadhali nawe usogee, na mama mlezi. Mzee Goba, Mzee Doba tafadhali naomba nawe usogee. Naomba msimame mbele. Wazazi tunaomba msimame. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Waheshimiwa waombolezaji, waandishi wa habari, wananchi, wanajumuiya, majirani, hatimaye sasa Wizara ya Elimu iliyokuwa inashughulikia tatizo hili kwa muda wote, kwa heshima kubwa na kazi nzito walioifanya, inachukua jukumu hili kumkabidhi baba mwili kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotoa maagizo. Asante. Jamani, ndugu zangu wapendwa, kwa heshima nichukue nafasi hii kuwaeleza kwamba Akwilina tulikuwa naye takriban miaka 22 iliyopita. Sasa Akwilina hatunaye. Kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma kuja kuifanya duniani, Akwilina ameimaliza tena kwa kishindo kizito kabisa, na Mwenyezi Mungu amemuhitaji Akwilina kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Ndugu zangu, si wakati wa kulia sana, ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu ampokee Akwilina katika nyumba yake ya milele, na siku ya siku tuje tukakutane na Akwilina mbinguni.
Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Mengine yalikuja kama mema.
Ukawa mbaya, mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari mbaya. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha. Lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea maisha yetu yasidhulumiwe.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.